Wimbi kubwa la mvua kunyesha nchi nzima nchini Tanzania, na hizi mvua kidogo zina madhara kwa maeneo mbalimbali. Mimi nitazungumzia upande wa maliasili, kwa maana ya kwamba sasa hivi mmesikia kuna mafuriko kule sehemu za Rufiji, vile vile kuna mvua zinaleta athari kule katika maeneo ya Ulanga, Ifakara ambapo kuna pori la akiba la Kilombero. Kwa hiyo hizi mvua zinavyonyesha ni kwamba kunapo wanyama pori wanakuwa wanapita pale, wanapelekwa na yale maji. Nikitolea mfano mamba na viboko, hawa wanakuwa wanafuata ule mkondo wa maji. Kwa wenzetu kwa Rufiji, hii tatizo linaweza likawakumba kwa sababu hawa wanyama, lakini sisi kama TAWA tumechukua tahadhari mapema ambayo tunaweza kukabiliana na hawa wanyama. Tushatuma kule askari wetu na maofisa wanatoa elimu, na leo tutaendelea kutoa elimu kwa nitazungumzia mnyama mamba. Huyu mnyama mamba ni mnyama wa jamii ya mjusi ambao kawaida uzito wake ni kilo 700 mpaka kilo 1200 na ana urefu wa mita 7, yani kwa maana kwamba huyu ambaye amekomaa kabisa mamba anakuwa na urefu wa mita 7. Na kawaida huyu mamba muda mwingi anakuwa kwenye maji na mara chache huwa anatoka nchi kavu. Na anapokuwa kwenye maji ana uwezo wa, anapokuwa nchi kavu ana uwezo wa kwenda kilomita kama 17 kwa saa. Lakini anapokuwa ndani ya maji zile kilomita anaweza kwenda kilomita 32 kwa saa. Unaweza kulinganisha na binadamu akiwa nchi kavu ambaye yeye anaweza kwenda kilomita kabla 8 au 6 kwa saa. Kwa ni ana spidi kubwa sana huyu mamba. Mnyama mamba anaweza kukaa ndani ya maji kwa dakika 60 bila kuibuka na kwa kule ndani. Na mara nyingi hao mamba anakuwa na nguvu sana hasa akitumia ule mkia wake. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kwamba endapo mko maeneo ambayo ni jirani na haya maji, mkae mbali, kwa sababu mamba kawaida yake ana uwezo wa kuvizia, anaweza kaa sehemu hata masaa 2 anaangalia tu nini kinachoendelea. Na akiwa kwenye maji huwa mara nyingine hata anajifanya kama amelala, anafunga jicho moja, kwa maana kwamba anaweza kukamata samaki wakijua kwamba amelala na wanakamatwa wale samaki. Na huyu mamba kawaida anakuwa na sumu kali, nyongo ndani yake, na ndio maana akimeza hata kama swala au binadamu au mtu yoyote au mnyama yoyote ambao ana mifupa, kwa hiyo ile sumu yake ndani nyongo inaweza ikasagasaga ile mchanganyiko wa vyakula na kuwa laini. Kwa hiyo unakuta sasa, labda nitoe wananchi, labda kama ikitokea labda amekamatwa na mamba afanye nini, hatua gani anaweza kuchukua? Mamba anapokukamata, kama utakuwa amekamata ghafla, jaribu kuweka kidole chake kwenye jicho, unamminya, anakuachia. Au kama una kitu kama kisu, choma kwenye macho yale, anaweza akaachia. Au kama una kisu kingine, choma katikati ya tumbo. Tumbo ngozi yake ni laini kuliko magamba ya nje. Kwa hiyo unaweza kujitetea kwa hilo na mamba anaweza akakuachia. Kwa hiyo hawa mamba kawaida wanakuwa na nguvu sana, hasa akiwa kwa majini. Ila nitoe wito kwa wananchi kwamba wale wanaochota maji wajaribu kutumia zile kata. Unachota kata ya maji, usiingie kabisa kwenye maji, Na wajaribu kuepuka kupita kwenye madimbwi, sababu haya madimbwi unakuta hata mamba anakaa mle saa nyingine. Kwa hiyo wapite kwenye madaraja, kama kwa madaraja waweze kupita pale. Na labda hata usiku kama wanapita kwa sehemu yenye maji maji, wajue kutumia tochi, anamulika ile tochi kuangalia ule mwanga, na wajaribu kuangalia hii tatizo, na watoe taarifa kama watamwona mnyama yote kama mamba amefika pale, toa taarifa kwa viongozi wa vijiji. Kuna maaskari wote wako kule, maafisa wa wanyamapori kutoka TAWA wako muda wote kule Rufiji ambao wanaweza kusaidia. Rufiji, simu yetu ni namba 0800 11 0067 kwa waliotoka maeneo ya Rufiji. Lakini tunayo namba kwa maeneo ya kule Kilombero, Ulanga, Malinyi, ambayo yeye anaweza akapiga namba hii 08 011 0090. Niwaambie wananchi kwamba tuwe tahadhari na hawa mnyama mamba ambao ni tishio sana katika uhai wa binadamu. Na sisi tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi kwa kupitia vyombo mbalimbali na maafisa wenzetu wa TAWA wengine wako kule moja kwa moja Rufiji kwa muda mrefu tangu mafuriko yameanza, na wanaendelea kuwepo kule kutoa elimu.
Wananchi wa Kitanzania wamekuwa wakikumbwa na taharuki au mara nyingine na ghasia za wanyama wakali na waharibifu, kwa maana ya mamba na viboko, lakini tunao listi ya wanyama 7 Ukiachana na hao wawili ambao leo tunaongelea, tunaye simba, tunaye faru, tunaye chui na kadhalika. Lakini kwa leo kama alivyoongelea mwenzangu kwa upande wa mamba, mimi nilipenda nijikite kwa upande wa kiboko, ambako pia ni tahadhari tunapenda tuitoe kwa wananchi ili wasiweze kukumbwa na changamoto ya madhara ya wanyama hawa iwapo itakapokuwa imejitokeza katika maeneo yale ambayo maji yamekuwa yakitoka katika vyanzo vya maji aidha kwa mafuriko au kwa wingi wake na kufika katika makazi au kwa namna moja au nyingine. Sasa mnyama kiboko kwa asili yake ni mnyama ambaye anaishi maisha ya majini na sehemu nyingine anaishi nchi kavu. Na majini mara nyingi anatumia muda mwingi sana kuishi majini, zaidi ya masaa 17 anakuwa yuko majini, na zaidi ya masaa 5 mpaka 6 mnyama huyu huwa anatoka kwa ajili ya kwenda kuchunga, kwa maana ya kula nyasi. Na kama tunavyomfahamu, kiboko ni mnyama ambaye ananyonyesha. Yeye ni mnyama ambaye anakula nyasi, kwa maana ya Kiingereza tunamuita herbivores. Ni tofauti na mnyama aliyetoka kumtaja Afande Twa, kwa maana ya mamba, yeye ni predator, anakula nyama pamoja na samaki. Mnyama kiboko ni mnyama ambaye anaishi katika familia, na familia yake akiwa ndani ya maji anaweza kuwa katika kundi la viboko 30, na wakiwa nje mara nyingine unaweza kuona hata wakiwa 100. Lakini akiwa ndani ya maji ni mnyama ambaye anapenda kutawala himaya yake, kwa maana ya territory. Na mtu yeyote anayefanya uvamizi kwenye eneo lake, awe ni mnyama wa ndani ya maji awe ni binadamu, kiboko ni lazima atamjeruhi, kwa maana ya kuilinda familia yake. Kwa mantiki hiyo sasa, hapo hapo utagundua kwamba wananchi wanaofanya shughuli za uvuvi wenzetu kwa ajili ya kupata vipato wa Tanzania wenzetu wanapaswa kuheshimu wanapomuona kiboko akiwa na familia yake ndani ya maji, kwa maana anapokuwa ndani ya maji na familia yake anailinda, na utakapoleta aina yoyote ya uchokozi au kumsogelea, ni lazima atafanya matukio ya kupindua au kuvunjavunja aina yoyote ya chombo au wewe mwenyewe kukukata kwa uwezo anayoweza kuweza kufanya vyovyote vile. Hali kadhalika mnyama huyo kiboko ni mnyama ambaye siku zote akitoka nje ya maji anafata njia zake za asili ambazo anaziweka kwa kuziwekea kinyesi na mkojo ili kuhakikisha kwamba anazimaka hizo njia ambazo anazipitia. Ni njia ambazo wakati wote anapokuwa anatoka kwenda kwa ajili ya malisho atazipita. Kwa mantiki hiyo pia tunawaasa na kuwataka wananchi wanapoziona zile njia zinafahamika kabisa, kwa sababu zinakuwa zina njia ni trail, lakini pia zina vinyesi na nyasi vimechanganyikana ambavyo huwa lazima atajisaidia kuonyesha kwamba hii ni eneo lake, kwa sababu ana mark hiyo himaya yake au njia zake anazopita za kudumu. Kwa hiyo zile njia pia ni za kujiepusha nazo, kwa sababu atatoka kwa kutumia hizo njia na atarudi kwa kupitia hizo njia. Kwa mantiki hiyo pia tumekuwa tukimwelezea kiboko kwamba ni mnyama kati ya wale wanyama wakubwa watatu, yeye yupo, ukimwacha tembo anakuja faru, anamfuata kiboko. Na hata uzito wake tumekuwa tukimwelezea mara nyingi ni mnyama ambaye ana wastani wa kilo 1200 kwa jike mpaka 1600 kilograms kwa dume. Na anakula kwa maana kama masaa hayo 5 mpaka 6 anajitengenezea chakula kisichopungua kilogramu 40. Lakini pia anahitaji ya masaa 5 mpaka 6 akiwa nchi kavu ili aweze kutunza au ili aweze kula hizo nyasi. Na vivyo hivyo anaweza akatembea kwa muda huo huo, kwa kipindi hicho cha masaa 5 mpaka 6 umbali wa kilomita 8 kutoka maeneo ya maji. Nini kinapaswa kufanyika sasa? Kwa sababu tumeshafahamu tabia za huyu mnyama, sisi binadamu pamoja na mifugo yetu tunaweza tukaiepusha kutokana na madhara yake. Kwanza kabisa tunapaswa sisi wakulima tulime, tufuate zile sheria na kanuni ambazo ni mwongozo wa nchi, kulima mita 60 nje ya eneo la vyanzo vya maji vyovyote unavyovifahamu. Hiyo itatusaidia sana sisi wananchi kwa kipindi hiki na vipindi vyote tunapokuwa tunafanya shughuli zetu. Halafu pia jambo jingine kwa sisi ambao tuna wavuvi, kama nilivyosema hapo awali, kutumia mitumbwi imara na thabiti na kuepuka kuendesha mitumbwi yetu kuelekea paliko kundi la kiboko, tena especially wale wenye watoto wadogo, kwa sababu wanapokuwa na watoto wadogo ndani yao ile familia inazidi kuwa kali, hata mama pia anaweza akashambulia. Lakini kikubwa zaidi, Ni kuepusha kuchunga mifugo yetu na sisi wenyewe kupita zile njia ambazo yeye anazitoka anapokuwa anatoka majini kwenda kutafuta chakula. Kwa mantiki hiyo, ukikaa katika ile njia, kiboko ana uwezo wa kung'ata. Ni mnyama ambaye ni wa pili kwa ubora katika kung'ata. Ukimwacha mamba, mkito wake ni mzito, akikata lazima atakata aidha ni mnyama au binadamu katika vipande vipande. Kwa hiyo ina maana ukiwa katika njia yake akakukuta, aidha ni mfugo au ni binadamu au ni mnyama yoyote yule, hata wanyama wengine wote porini wanampisha, hawezi kupita kwenye njia yake kwa sababu wanamfahamu uwezo alionao katika kung'ata, na akikung'ata ni lazima apasue. Ukimwacha mamba ambaye ndio the best kama alikuwa anamuelezea afande Twa hapa, atafata kiboko, atafata simba, na kwa binadamu anafata kwa mbali, kwa sababu kuna uwiano mkubwa pale ambao unatofautiana wa huo uwezo wa kung'ata.